Familia ya marehemu Rabin Ogeto, mhudumu wa bodaboda anayedaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi katikati mwa jiji siku ya Jumamosi, inalilia haki. Familia hiyo ya Ogeto iliyoshuhudia shughuli ya upasuaji wa maiti katika hifadhi ya City imesema kuwa kuna haja ya kuhakikisha mshukiwa amechukuliwa hatua za kisheria.
Video hii tuliyopata kutoka kwa familia ya Rabin Ogeto inaonyesha yaliyojiri muda mfupi kabla ya kifo chake. Wahudumu sita wa bodaboda wanaonekana wakizozana na maafisa wa polisi kabla ya mmoja wa maafisa hao kufyatua risasi juu kuwatawanya. Wanatawanyika na afisa huyu ambaye sasa anaonekana kulenga mmoja wao anayemfuata kwa kasi na kisha kufyatua risasi akilenga sehemu ambayo mhudumu huyo alitorokea. Afisa mwenzake anaondoka polepole baada ya kufyatua risasi akimlenga mhudumu huyo, anarejea na kufyatua risasi mara mbili hewani kabla ya kuanza kumdhulumu mmoja wa wahudumu wa bodaboda waliokuwa karibu, huku akifyatua risasi angani. Anaondoka akimfuata afisa mwenzake, huku wahudumu wa bodaboda wakimfuata wakilalamika kuwa afisa huyo alikuwa amemuua mmoja wao. Ni kisa kilichosababisha maandamano miongoni mwa wahudumu wa bodaboda waliodai haki, wakisema kuwa mzozo ulitokana na maafisa hao kuitisha hongo ya shilingi 50. Familia ya Ogeto ilifika leo katika hifadhi ya maiti ya City kwa shughuli ya upasuaji wa maiti, familia hii ikitaja kifo chake kama pigo ambalo limewacha pengo kubwa kwao.
Ni kijana ambaye anawajibika. Yeye alikuwa na support kama huyu msichana dadake ambaye alikuwa anamfuata, yeye ndiye alikuwa anamlipia karo mahali yako college. Sasa ni mtoto ambaye alikuwa anawajibika, self responsible. Sasa vile ameaga, nashindwa nitafanya namna gani.
Nasikia vibaya, brother wangu amekufa kama hajatuambia hata bye. Na tuna seek justice ndio brother wangu alale na amani. Hata sisi familia hatulali kwa sababu hatuamini bado brother yetu amekufa.
Viongozi waliojumuika na familia katika hifadhi ya City wakishtumu kitendo hicho na kutaka polisi kuwajibika katika utendakazi wao.
This madness ya police, I think, must come to an end. And this police officer will serve as an example, and I'm sure going forward we will not have this kind of madness again.
We want to go to that hospital and see whether this person is in ICU or they are faking. Because one thing they are doing that ni kuanda kusema ati ya kwamba he was doing it in self defense.
Ripoti ya upasuaji wa maiti imedhihirisha kuwa Ogeto alifariki baada ya kupigwa risasi kwa karibu na kwamba alivuja damu nyingi. Halmashauri ya utendakazi wa polisi IPOA inayochunguza kisa hicho imesema kuwa iwapo afisa huyo atapatikana na hatia, basi atachukuliwa hatua kali za kisheria. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.